Afya ndiyo mtaji kupita vyote. Ukiwa na afya nzuri na salama, hata ile safari yako itafika salama. Ni afya yako, ni afya yangu mimi, ndugu na jamaa, pamoja na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo haya ndio malengo ya sheria yetu, kwa sababu sheria inasema ni kulinda afya na mazingira. Kwa hiyo unaposafirisha usalama kuanzia pointi moja mpaka mwisho, mazingira yako salama na wewe una afya njema, sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali utakuwa umeitimiza. Nyinyi vile vile ni tegemeo la nchi katika usalama wa nchi. Sisi nyinyi hapa mmefundishwa kwa ajili ya kulinda nchi. Nyinyi ni wadau wakubwa sana. Hamjui, lakini tayari mmeshajua. Mnaelewa matumizi ya kemikali. Wakati mwingine yanaweza ikawa silaha, wakati mwingine inaweza ikawa kutengeneza dawa za kulevya ambazo zina madhara kwa nchi. Lakini ujumbe wa mkemia mkuu wa serikali ni kwamba kwa kuelewa elimu ambayo mmepewa, basi kemikali ziko mikono salama, na ndio maana mnapewa cheti. Kemikali utakayosafirisha wewe na cheti chako, tunaamini iko salama, kwa sababu unaelewa nini unachosafirisha na kina madhara gani ikitumika isivyo. Kwa nyinyi muisaidie nchi.
Tulikuwa tuna mafunzo ya madereva ya siku mbili, madereva wanaosafirisha kemikali. Kemikali za aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna wanaosafirisha milipuko, kuna wanaosafirisha malighafi za viwandani, kuna wanaosafirisha kemikali zinazotumika kwenye tafiti. Kwa hiyo madereva wote ambao wanaosafirisha kemikali leo tulikuwa nao hapa kwa ajili ya mafunzo. Mafunzo haya yamekuwa, yani lengo naweza kusema limefikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu umejitokeza kwa wingi mwingi, yani karibu almost madereva 200 tulikuwa nao hapa leo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wale wamiliki ambao wameingia gharama za kuwaleta hao watu wote, tumekaa nao hapa kwa siku mbili. Hii inaonyesha jinsi gani walivyokuwa tayari kutoa ushirikiano kwa mkemia mkuu katika kutimiza lengo la sheria. Kama mnavyojua, lengo la sheria ni kulinda afya ya mazingira na binadamu.
Kutokana na mafunzo tumeweza kuyapata kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, kwa kweli yametusaidia kwa vile tulikuwa tunabeba kemikali bila kujua athari za hiyo kemikali, lakini sasa hivi tumepata maono kwamba kemikali zinatofautiana. Ziko kemikali za aina nyingi ambazo kumbe tulikuwa tuko kwa mazingira hatarishi, lakini katika kupitia ya mafunzo kwa kweli tumeelimika, tutasafirisha kemikali kwa njia salama zaidi.
Hii semina tumefurahia wengi kwa sababu tumepata mwongozo ambao utatusaidia katika swala zima la usafirishaji wa mizigo ambayo ni kemikali. Katika hali ya kawaida imetuletea picha nzuri kwa sababu tumejua baya na zuri kwenye kile ambacho tunachokifanya. Vinginevyo maana yake tulikuwa tunafanya kazi ambayo ingeweza kuleta madhara mbeleni, lakini katika hali ya kawaida baada ya kupata hii semina, nafikiri pia nimpongeze mkemia mkuu kusukuma hili na kwa elimu ya matajiri zetu wakawa tayari kutulipia hichi ambacho leo tunakifanya, imeleta tija nzuri sana. Lakini mimi nishauri kwamba kama kutakuwa na uwezekano upande wa serikali, kama hii jambo ameona kwamba linaweza likafaa kulifanyia kazi, mimi nafikiri hii iwe ni endelevu. Endelevu ina maana kwamba kuna kampuni zingine ambazo pia hazijaja hapa, inawezekana kuna njia mliitumia, basi hiyo njia iwe endelevu ya kutumia kwenye kampuni zingine waweze kupata semina kama hii. Maanake pia tutakuwa na taifa ambalo ni zuri, litakuwa na madereva wazuri ambao watakuwa wanafanya kazi zenye uweledi. Pia tutakuwa tunanusuru na jamii zinazotuzunguka katika maeneo yetu.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Shtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.